Tukija mwaka kesho kwa tukuti mizimu, tunakuta watu wanaomwabudu Bwana. Tukija mwaka kesho huku hatukuti mimba kutoka ovyo, tunakuta watu wamebeba watoto wao. Naomba mwenye ushuhuda aliyetendewa mwaka jana, mwaka huu, katika mkutano huu, mwenye ushuhuda anaosema sitanyamaza ushuhuda.
Mimi ni Aurelia Peter. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya mkutano toka umeanza mwaka jana. Nimemuona Mungu kwa sababu kulitokea maombi yanayowaita akina mama wote kwa ajili ya kuomboleza. Nilikuwepo na sadaka yangu kwa sababu nilikuwa na ndugu yangu aliyekuwa amefungwa miaka mingi, miaka 20, lakini kupitia maombi yale akina mama ya kuomboleza na sadaka ile, hakika nilimuona Mungu. Siku ya tarehe 26 yule ndugu yangu aliachiliwa kule kifungoni Idete, Morogoro.
Kwa nini haushangilii jamani wa mama?
Nikamuona anakuja, sikuamini, nikasema sitamsubiri afike nyumbani, ngoja nimfuatilie huko alikoshukia. Kufika kweli kwa Mungu, nikamuona ndugu yangu, nikalia, nikamshukuru, nikaenda kutoa sadaka na bado nitaendelea kutoa sadaka. Nashukuru sana.
Mungu akubariki mama. Mtu anazaliwa, anaoa, anazaa mtoto, mtu yuko jela. Nguvu ya huu mkutano imemvuta yule mtu. Jamani, kwa nini hamshangilii? Mwatasikia luiko. Mwingine mwenye ushuhuda. Haya mama, endelea.
Bwana Yesu asifiwe. Pekee natoa ushuhuda, kuna rafiki yangu.
Mwenye ushuhuda mzito, naomba kimbie. Kuna mama mmoja, kimbia mama, eleza ushuhuda wako mzuri.
Rafiki yangu niliamua kubeba mzigo wake. Alikuwa akipata mimba kwa miaka mingi inatoka. Mimba kama za watoto wanne, anajifungua wote wanakufa. Nikaamua kubeba ule mzigo, watumishi wa Mungu wakaniombea katika mkutano uliopita, wakaniambia nisimame kama mimi ndo mwenye ile mimba. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa sababu yule rafiki yangu amejifungua mtoto mpaka leo yuko mzima.
Amen. Makofi na vigelegele. Jamani, tunataka tukiotesha mahindi tuone, tusiombe tu tukaondoka jamani, si ndio? Mwenye ushuhuda anaosema huu acha ni useme hapa. Mwenye ushuhuda mwingine, baba karibu.
Mimi naitwa Huruma Chedi. Nimefurahi sana kwa mkutano wa jana na mkutano huu kwa sababu tumehangaika muda mrefu na shule. Shule ile ilianza iliambiwa itafanyika Vumari, lakini ikakimbia ikaenda Kandoto. Lakini mwaka huu kwa ajili ya mkutano huu uliopita na mkutano huu namuona Mungu kwa mambo yote na makuu.
Yes. Yes. Yes.
Sio ya kuficha, ni ya kusema kila mtu asikie kwamba Mungu ni mweza wa yote.
Yes.
Watu walihangaika, walifanya vitu vya ajabu pale shule tuliona. Watu walikunywa maji kwenye sahani wakaweka vijiko, tulishuhudia. Sisi kama wana kamati. Na watu wengine, mlinzi alikutana, alipambana na bundi na alishuhudia live na atakuja tu ushuhuda wake jinsi alivyoona kitendo kile. Kwa hiyo tumemwona Mungu kwamba Mungu ni mweza wa yote. Mfanye mambo yenu, lakini Mungu ni mweza anayeona juu tunayoyafanya. Kwa hiyo Mungu hatakubali ujinga wa binadamu. Watu waache kusoma. Amina.
Amen. Amen. Haya, mmeisikia hii? Mmeisikia hii? Mwambie jirani yako, hey! Hey! Mmeisikia hii? Sijaisikia tangu nimeanza huduma. Mtu anakunya mavi, mchawi anapeleka na kisahani na kijiko na vijiko, kwamba kila mnachokula huko ni kinyesi tu nye kamati mnaopanga. Kwenye ulimwengu wa roho ni kitu kibaya sana. Mtu akishakula mavi ana uwezo wa kuongea chochote? Si anaongea ujinga tu na utumbo kule kwenye kamati. Akipewa hela si ana uwezo wa kula eh? Hata serikali kwani atakuwa na huruma na watoto? Lakini kwa mkutano wa mwaka jana tukaenda tukashika ule mti, tukaambia hichi kikao mnachofanya hapa mnye mavi mpaka mpeleke na vijiko. Mwisho ule mti ukasikia ukatii, mabundi yakaondoka, ngoma wanazocheza usiku sebene wanalocheza pale likaondoka. Na sasa shule inajengwa, haijengwi? Inajengwa. Alafu Mshigia uliletewa udongo wa ile shule, umefanya vema kuileta.
Shangilieni basi mliojengewa shule.